Tukiweka kidole kati pale pa Yanga anakuwa bingwa, na mimi nadhani ubingwa wa Yanga hautamata vizuri. Yaani Yanga paredi lao ili liwe tamu lazima wametushona. Jean Charles anakuwaje MVP? Kwa kigezo gani? Hizo assist za close ashinde yoyote? Kakaacha bwana. Katika assist 7 na assist 4 za close. Namba 10 sasa kuna Muni mwenye kisasi, Chama anataka mkataba mpya. Hicho ndio kitakachotuua.
Nipo na MCHOME hapa, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 25. Baada ya hekaheka za hapa na pale, mwisho wa siku naona mmekubali bora yaishe, muingie uwanjani mkipiga, lakini mpaka hivi sasa bado klabu yenu ipo kimya, mmetulia sana, kusema maji yalotulia ndio yanozamisha meli
Yaani kaka, ukiangalia kinachoendelea pale klabuni, ushaikuona bahari juu iko shwari, lakini ndani samaki wanamezana
wenyewe kwa wenyewe.
wenyewe kwa wenyewe. Yaani bahari unaweza kupita juu ukaona imepoa, lakini vurugu ziko huko chini.
Balaa.
Balaa ni zito.
Lakini baada ya mchezo wa jana wa Kagera Sugar tumemsikia alichokizungumza mwenyekiti Murtaza Mangungu, akasema kwamba nyie sio waimba taarabu.
Yaani iko hivi, tayari kuna mambo hayakwenda sawa. Yaani baada ya kuonekana kwamba tunawapigia kampeni sana Yanga na sio utaratibu, cha kwanza. Cha pili, inaonekana maamuzi ya Mangungu hayaheshimiki. Sio, unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kuna mvutano baina ya matajiri na Mangungu, baina ya wajumbe na viongozi. Kwa mambo pale hayako shwari kwa kifupi, kwa sababu inaonekana target kubwa, target tulikuwa tunataka tu dabi ya msimu huu raundi ya pili isichezwe
Maanake mkimbie.
kabisa.
Kwamba timu yenu amuioni kwamba inaweza kucompete na Yanga.
Tulikuwa tushapata ka kigezo kale ka tarehe 8, yani kale ndio tushapanga tushikilie pale pale.
Lakini tarehe 8 mlikuwa na majeruhi wengi sana, hivi sasa hamna injury yoyote.
Ndio tayari sasa tushapata sababu, ya kusepa. Sasa shida inakuja wapi kaka? Tayari jenerali mkuu msimamia amani wa nchi hii kashaliingilia swala kati kwamba bana, sikiliza, mimi nchi yangu ni amani, masuala ya vurugu waacheni hawa, no reform no election. Kwenye mpira huku hapana, mambo yaende hivyo. Shida ni nini bana? Tarehe 8 watu hawakuja na si hatuendi tarehe 15. Haya, njoeni tarehe 25 nyewe wote. Kwa huku tumemaliza, huku tumemaliza. Mangungu angefanyaje?
Lakini nakumbuka mara mwisho ulisema kwamba unatamani kuona waweke mzani ubalance tu kwa moja kwa moja shughuli hii.
Mimi nilitoa ushauri kwamba iwe sare, lakini inaonekana hii sare inaenda kumfavor mtu. Yaani kama Yanga tukiweka kidole kati pale pa Yanga anakuwa bingwa, na mimi nadhani ubingwa wa Yanga hautamata vizuri. Yaani Yanga paredi lao ili liwe tamu lazima wametushona. Si unaelewa? Unajua Yanga kwa mfano hii mechi ya tarehe 25 akitushona, hiyo paredi itakuwa haitoshi.
Lakini sana kupana muda akitoka tarehe 25 mabidi tarehe 26 20 ngapi yuko Zanzibar.
Yanga lazima afanye paredi. Kwa hiyo ile paredi sasa ndio italeta shida. Kwa hiyo kuna kuwekwa kwenye mabango cha kwanza. Kuna paredi, ile paredi inaumiza sana nafsi. Unajua kwa sisi mashabiki unaweza ukarefresh ukasema fresh navua jezi na mimi naingia kwenye paredi. Lakini sasa kuna viongozi wako pale, yani panaumana kweli kweli. Kwa hiyo mimi nitaamini dabi ipo kesho.
Kesho kutwa.
Kesho kutwa ni mbali. Kesho kuna ile pre-match meeting.
Pre-match meeting. Leo bwana kuna kikao tumeona, lakini kwenye ile andiko lao huku Simba huku Yanga, lakini tumeona ikifungwa kwamba kikao cha bodi. Leo ilikuwa ni press ya bodi.
Ya kwenye ile press nimeona kabisa Simba na Yanga. Lakini Boimanda anasema alimwalika Ally Kamwe. Ina maana kuna uwezekano hakumwalika Ahmed Ally. Tuishi hapo.
Alimwalika timu mwenyeji
Alimwalika timu mwenyeji kwa niaba ya ufafanuzi wa N-Card, lakini hakumwalika Ahmed Ally.
Ahmed Ally.
Lakini sasa mimi ninachokiona hii dabi na kipengele mwanangu.
Lakini afisa habari wenu alisema kwamba anaweza akatoa taarifa siku hizi mbili kwamba mje uwanjani, maanake kuja uwanjani kushuhudia Simba akicheza ama la.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Hawa watu wasije wakajichanganya. Mimi nawaomba viongozi wangu. Nawaomba, niko chini ya miguu yenu. Twendeni uwanjani. Kumkimbia Yanga sio solution ya tatizo la usajili. Yanga hajatutuma tukamsajili Mutale, Yanga hajatutuma tukamsajili Mukwala, Yanga hajatutuma tukamsajili Ateba, si unanielewa? Kama ni numbers, mbona Yanga wachezaji wao wanaongoza kwa magoli wana goli 13?
Na nyie anaongoza Charles Ahoua na 16.
Kwa sababu ukiangalia Prince Dube ana 13 na sisi tuna Mukwala na 13. Si ndio? Haya, unakuja Mzize ana 13. Tuna Ateba ana 13.
Na Ateba na 13.
Labda mtuzidi Pacome. Lakini na sisi tuna Jean Charles Ahoua top scorer.
Fundi wa mpira MVP.
Tunaogopa nini?
Na MVP huyo.
MVP haiwezekani, yule ni top scorer. Kwani nisikilize, kwenye top scorer wake ana goli 7.
MVP bwana.
Kama ni swala ni top scorer, basi MVP la ligi wampe Mbappe.
Kwa hiyo umuone Charles Ahoua kwa MVP?
Awe subutu. Uwe MVP sio shida. Nani top scorer sio shida, kuwa MVP ndo kazi, kwa sababu kama top scorer mbona wanatokeaga wengi wakina Haaland wanakuwa ma top scorer, lakini ma MVP wanatoka wengine.
Wewe unamwona nani kwa MVP?
Pacome Zouzoua. Kaka, kuwa man of the match mara 7 mfululizo na sio kuwa man of the match mara 7 tu. Ushaelewa?
Kwa mpaka hivi sasa Pacome anaongoza kwa man of the match.
Anaongoza, alafu pia man of the match hajaupata kwa magoli ya penati. Unajua kuna mechi zinaisha, si ndio? Simba tunashinda goli moja la penati, anafunga Ahoua anakuja kuwa man of the match.
Ndio.
Sio, unaelewa? Kwa goli la penati. Kwa hiyo unakuja kuangalia ni kiasi gani kwamba tunahitaji mchakato sahihi wa kumpata MVP. Ukitumia top scorer huwezi kumpata. Jean Charles Ahoua anakuwaje MVP? Kwa kigezo gani? Hizo assist za close ashinde yoyote? Kakaacha bwana. Katika assist 7 na assist 4 za close.
Bwana Mchome, twende kwenye endapo timu wanakutana watani hawa Simba na Yanga tarehe 25 katika uwanja. Twende katikati ya kiwanja zaidi. Unaona nani ambaye anaweza kaibuka matokeo ukiangalia ubora wa Simba na ubora wa Yanga, ukiangalia ubora wa Fadlu Davids lakini ubora wa mwalimu wa Dar es Salaam Young African. Unaona mchezo utakuwa namna gani, lakini pia nani ambaye unaona shilingi yako unampa anakwenda kupata matokeo na kwa nini?
Yaani cha kwanza kabla sijaenda huko, mimi nawalaumu sana bodi ya ligi. Mimi nadhani bodi ya ligi hata kama wamejiuzuru, moyo wao kwatu, yaani walichokitaka ndio kimekuwa. Yaani bodi ya ligi walichotamani ni kwamba dabi ndio yaamue bingwa. Na hii dabi itakuwa na mapicha picha mengi ndugu yangu ambao utakuja kuyaamini. Lakini kama dabi itatezeshwa kihaki, faulo faulo, penati penati. Unajua Simba tuna wachezaji wengi wa fixing. Wanaita penalty fixing, wako wengi wengi wengi. Kibudi ni penalty fixing. Shomari Kapombe ndo ana nyota 3 kwa fixing za penalty.
Naongoza.
Kwa hiyo tunahitaji kwenye dabi aje refa ambaye ana uhakika na maamuzi yake. Yaani sio refa anayepelekwa na misukumo.
Kwa kuna timu inaweza kaondoka uwanjani.
Vurugu inaweza katokea kwa sababu ile mechi ni ya mwisho kwa kuamua bingwa. Kwa hiyo tunahitaji refa atakayekuja kusimamia haki. Faulo faulo, yelo yelo. Tunapokuja kwenye swala kwenye pichi, Yanga timu yao wanaelewana. Kuna mechi tulicheza Ken Gold na Simba, Yanga akawa huku na Prison. Nikaa naangalia ile mechi huku na huku. Ukiangalia magoli ambayo Simba tumeshinda zile 5 ni uwezo wa mchezaji. So mfumo.
Uone kutengeneza
Yaani huoni nafasi kwamba imetengenezwa. Unaona tu Mpanzu kazunguka yuko nje ya box kapiga kamba.
kamba.
Kibu Denis kachukua nje ya box kapiga kamba. Sio, unaelewa? Ile sio mifumo. Kuna magoli ambayo unaona kabisa inatengenezwa nafasi, mtu anatafuta labda anaanza anachukua Kagoma, anaiweka kwa Jean Charles Ahoua, anazunguka anamrudishia Mavambo, Mavambo anaipeleka kushoto. Mpanzu anapunguza wa kwanza wa pili, anairudisha kati. Sisi unanielewa? Anarudisha kwa Jean Charles Ahoua, anachungulia mbele yake kuna nani, yupo Mukwala anamwekea chuma. Unaona kabisa watu wamekaa kwenye kiwanja cha mazoezi wamejifunza. Lakini yale imeanzishwa imebutuliwa mbele. Mpanzu kaugadi kaweka chini kapiga goli. Hayo magoli wanafungwa timu yenye backline mbovu. Kwa ukija kwenye pitch Yanga magoli hayo hamna.
Na kwenye mechi ya Prisons umeona Yanga wakipiga pasi 39 ya 40 bao la Israel Mwenda.
Goli. Prison ikatolewa bila on target. Kala 5 bila on target.
On target
Dodoma katolewa bila on target.
5.
Na yeye kala chuma 5. Na hii ni kuelekea kwenye dabi Sheikh. Kinachofuata mnyama. Usishangae tukatolewa bila on target.
Mukwala.
Kia Mungu wallahi.
Aua.
Na kwa pia kwa sababu Yanga na mabeki ambao wanajua kufanya dribbling za maana. Yaani kublock zile njia wanaweza. Yaani zile penetration pass Yanga hazipenyi. Mimi nakuwa pia Sijamuona mchezaji ambaye anaweza akavunja ngome ya Yanga pale Simba. Na ndio maana hatuitaki hiyo mechi.
Nini?
Ndio maana hiyo mechi hatuitaki kwa sababu ukiangalia ngome ya Yanga, yani Jobu mzima, Baka mzima, Boka mzima, Mwenda mzima, Kibwana mzima.
Ndio. Kibwana mzima.
Hao watano wa nyuma.
Mwamnyeto mzima.
Mwamnyeto mzima, ukirudi hapa kati, Aucho mzima, Duke mzima, Muda mzima.
Mzima. Ndio.
Hapo kuna 6 na 8 wawili hapo. Sio unaelewa?
Wengine wanabidi wapumue.
Ukija pembeni sasa huku mama Max Mpia Nzengeli anacheza namba 8, anacheza namba 6, anacheza namba 7.
Hata 10 ukitaka unampeleka.
Hata 10 anaenda na hachoki.
Hayo jamaa yule bwana.
Ukirudi mbavu ya kulia yupo Pacome Zouzoua anacheza namba 3, anarudi namba 2, utamkuta katikati, unamkuta pembeni yumo namba 10.
Zouzoua.
Sasa kuna Muni mwenye kisasi, Chama anataka mkataba mpya. Hicho ndio kitakachotuua.
Mechi 2 goli 3.
Man of the match Chama. Chama Day. Mechi hiyo inaitwa hivyo. Chama.
Wewe hiyo Chama Day.
Sasa kumbe nini? Chama Day.
Lakini si mmesema nyie tayari maji ya jioni yale.
Ya jioni. Sasa Chama ana kisasi. Chama aliingizwa dakika za jioni akapiga faulo goli.
Sio akijiri kasema kanani hapa kajiweka.
Kijili kachukua mpira katikati kaenda kuweka. Chama yule kapiga faulo, chuma imerudi. Busa Pipi Kamara kairudisha, Maxi Mpia Nzengeli kapiga golini, Kijili kamalizia. Kapombe anaokoa, Kijili kamalizia. Hizo pressure, yani wanakufanyia high pressing. Kwa hiyo sasa ninachokiona, Chama atakuja kutufanya vibaya kwa sababu Chama akiwa anataka mkataba ni mtu mbaya mno. Yaani kaka, omba Mungu usikutane na Chama anayetaka mkataba. Omba, sali. Yule mtu ni mtu mwingine akiwa anataka mkataba.
Saizi uko kwenye biashara.
Chama dau lake lina depend na maamuzi ya tarehe 25. Unamwona engineer alipomweka kwenye mtego. Kamwambia sikiliza. Wao wanataka sio bilioni 1.5. B 1.5 haina shida. Ile itadepend na matokeo ya tarehe 25.
Unafanya nini?
Kwa hiyo usipofanya vizuri tunakulipa milioni 20. Tunakusajili kwa milioni 20. Sasa Chama aache B moja.